Nilikuwa nakaa na bunduki ambayo ilikuwa inaitwa 3.8 Smith and Wesson American Revolver.
Wow.
Wakati huo mambo tulikuwa tunaongea ndani ni mambo ya hapa nilikosea, ningefanya hivi ningetoboa.
What is the perfect way? Njia nzuri.
Hapa sasa, hapa nilikaa vibaya, sasa nikienda hivi ndio nitakaa.
Aha. Aha. Nimeamua, sitarudi. Nimeamua mimi. Today we have a wonderful guest, a servant of God, and he has a wonderful testimony how God found him and how he used to be a robber or a criminal. But God loves everybody. And he told me that the time he would attend my meetings, he would feel convicted. Let's hear his story. But also let me explain this to the Swahili speakers. Kwa wale watazamaji ambao mnanisikia, leo tuna mgeni mzuri sana ambaye ni Bishop Mogaka. Mogaka, Mungu alimtoa mbali sana. Alimtoa katika maisha ya ukora, maisha ya uharamia, lakini akakutana na Yesu. Na nataka kusema Mungu aweze kutubariki tunaposikia huu ushuhuda katika hii programu yetu ya My Story. Karibu sana mtumishi wa Mungu Bishop Mogaka. Kwanza unaweza kujitambulisha kwa watazamaji, wewe ni nani?
Asante kwa kunikaribisha mtumishi wa Mungu Daktari Deus. Mimi ni Bishop Peter Mogaka Momanyi na nashukuru Mungu kwa kuniokoa, na mimi ni mtumishi wa Bwana katika mji wa Kericho.
Amen. Amen.
Nimeoa mke wangu huyo mmoja ambaye nilianza naye maisha, naitwa Reverend Veronica.
Mm-hmm. Amen. Mm-hmm.
Tumekuwa
Wote ni watumishi sasa.
ordained sisi wote in the same ministry. Mungu ametubariki na watoto sita, vijana watatu na wasichana watatu.
Hallelujah. Praise God. Na wasichana watatu. So tulipokuwa tunakutana kila wakati, ungependa kuniambia kwamba mtumishi, unajua you impacted my life positively. Sasa pengine unaweza kutuambia na waambie watazamaji ni namna gani ambavyo my ministry, huduma yangu kwa maisha yako kutoka katika ukora mpaka mahali ulipo mpaka baadaye ukakutana na Yesu.
Amen. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kuja katika studio
Yes.
hii ambayo inatumika kwa kutangaza habari njema. Kwa ufupi, miaka hizo za nyuma kabla sijamjua Mungu,
Mm-hmm. Mm-hmm. Hujamjua Yesu Kristo.
sijamjua Kristo Yesu, in other words sijapeana maisha yangu kwa Yesu,
Mm-hmm. Mm-hmm.
nilikuwa mkora, nilikuwa mwizi, nilikuwa jambazi na nilikuwa mtu mlevi, kufuta bangi, kunywa pombe, pombe zote, na nilikuwa huru kutembea Kenya mzima na mahali kutafuta vile ninaweza kuendeleza mambo na ukora wangu.
Ulikuwa mkora, mwizi, jambazi. Mm-hmm. Mm-hmm.
So Kericho ikiwa mojawapo.
Wow.
So nakumbuka miaka hizo, mwaka huo nikikuja Kericho, nikiwa na mipango fulani ya laini yangu ilikuwa ni laini ya ukora.
Mm-hmm.
Nia yangu haikuwa nzuri, ilikuwa hali ya kutafuta kazi yeyote ambaye naweza pata.
Mm-hmm.
Nilikuwa nasikia mambo ya Mungu, so nikipita town Kericho, nilikuwa nasikia wimbo ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa naimba inaitwa Nimeamua Sitarudi Nyuma.
Inaitwaje wewe? Sita. Hallelujah.
So huo wimbo ulikuwa umefuma sana nyakati hizo. Nikiwa ndani ya town nikasikia kama ni mkutano imeanza kwa kanisani, lunch hour ilikuwa inafanyika hapo, ilikuwa cinema cinema cinema.
Ilikuwa inaitwa Silver Cinema.
So si kuwa peke yangu, kuna marafiki. So katika hali ya kusema hiyo lunch hour imefuma sana, then one of the people that we were with akasema hapo ndio kwa John Deus.
Wow.
Akasema John Deus yule aliimba wimbo wa kusema nimeamua.
Nimeamua nitaingia nipate kumsikiliza huyu, hata kama mimi ni mkora,
Nikasema I will attend. Yes. Kama ni mkora nikasema let me go.
nimsikilize.
Nikaingia ndani na kulikuwa na tendency Wacha niseme ya kwamba ilikuwa desturi ya huo mkutano kwamba kuna wakati watu wangeingia, nyimbo sifa inapoendelea, kuabudu inapoendelea. Sasa ikifika wakati wa neno, mlango inafungwa,
Nakumbuka wakati ule walikuwa wakingojea mziki ukiisha nyimbo wanatoka.
watu wanatoroka, nikiwa mmoja wao.
Sasa ukiwa mmoja wao.
Yes,
Sasa tukaona njia nzuri ni wakae wasikilize nyimbo, wasikilize neno.
wasikize neno. Yes.
Amen.
Na kumbe na Mungu alikuwa ananitakia hivyo.
Praise God. Sasa tulikuwa tunafunga mlango.
Kuna funga mlango, unajua ukimaliza kuimba watu wanaanza kuchomoka moja kwa moja.
Hawataki neno. Tena
So na mimi niliingia ndani nisikize sifa, nibarikiwe, nikimaliza toke.
utoke.
Sasa siku hiyo ni kama Mungu alinikamata.
Nikafunga mlango.
Mlango ikafungwa, ikabidi kwa lazima tukae tutulie.
Hallelujah. Wow.
So but honestly speaking, huo wimbo huo ulikuwa wa baraka, na wimbo huo ulinifanya kujiandaa kufanya uamuzi nami pia kumtafuta Mungu.
Amen. Uamuzi. Ulikuwa ukisikia wimbo huo, nimeamua sitarudi nyuma, ulikuwa unakugusa kwamba sasa huyu ameamua hatarudi nyuma, hata iweje. Huyu alimpata Yesu namna gani? Yaani ulikuwa unasikiaje wewe?
Yaani ndani mwangu namtaka Mungu, nataka kuokoka, lakini sasa nimefungwa, maisha ni hayo, marafiki ndio wananitaka.
Lakini umefungwa.
Sasa ni kama wamenifunga, ninashindwa kutoka. Alafu nasikiza mtumishi hapo anasema ameamua, na alafu anasema hata iweje,
Amen. Hata ikuwaje, sina pesa ama nina pesa, nitafuata Yesu.
ikwaje, sitarudi nyuma. Yes. So ni kama hiyo maneno yakaingia ndani mwangu, kasema hata mimi pia naweza amua.
Praise God.
So ningekuja nikae hapo nisikize nyimbo na tubarikiwe. Nikikuja hapo sikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimejipanga. Unajua ukitoka kwako kuna vile umejipanga mahali penye unaenda. So katika ujambazi na katika wizi wangu nilikuwa natumia bunduki. Nilikuwa nakaa na bunduki ambayo ilikuwa inaitwa 3.8 Smith and Wesson American Revolver.
Wow.
So hiyo ni ile shotgun ambayo unaiweka hapa, haiwezi onekana. So hapo nilikuwa nakuja tu kutulia, maana nilikuja kusoma Kericho. So nikawa nimekuja hapo nikiwa nayo.
Kila wakati ambapo nilikuwa ninafanya huduma na hubiri naimba, wewe ulikuwa loaded.
Mimi niko nayo tayari, niko nayo na inanisumbua.
Yaani kwa hiyo kwa neema ya Mungu nilisurvive. The angels of God walikuwa hapo. Amen.
Lakini sikukuja nikiwa nikikupima ama nikiwa na jambo baya.
Okay.
Pengine nilikuwa nakuja nataka kusikia Mungu na nisema nini kunihusu.
Ninakuelewa.
And I want to confess that is how I started feeling in my heart to begin a journey.
Praise God. Praise God.
Niamue kulingana na hiyo wimbo ili kwamba niwachane na hiyo maneno.
Na ulikuwa unasema pia Bishop Mogaka kwamba kuna wakati ambako injili ingekuwa kali ungetoroka, ama nilikuwa ni wakati umemaliza kuimba ndio ungetoroka, ama kuna wakati ulijaribu kukaa mahubiri alafu sasa ikabidi kwa namna nyingine ama namna ukasikia mahubiri na huku na namna ya kutoka.
Unajua, ukiwa katika ulimwengu wa giza, shetani naye anajaribu kukushawishi kwa njia zake. Anaweza akakuonyesha kwamba kukufanya uhisi ya kwamba huyu mhubiri amebakisha tu kidogo amalize, na hujui atamalizaje. Anaweza akamaliza akikwambia wewe njoo, ama sasa mlango inafungwa, watu wanatakiwa kuokoka. So kwa wakati huu inakuwa ni wakati wa wasiwasi.
Amen.
Sasa hapo ndio nilikuwa nasikia nitoke tu kabla
Nitoke niende zangu kabla mhubiri hajaniita huko mbele,
maana anaweza niita niende huko kuombewa, na mashini niko nayo, na mashini ni marufuku na nikamatwa hapa.
ionekane na nikamatwe.
So inabidi unasikia kukosa amani kabisa. Na hiyo ningeambia watu kwamba na huo ndio wakati muhimu sana ambapo Mungu anakuondoa kutoka ulimwengu fulani na anakuleta mahali penye ambapo anakutaka.
Bwana.
Kericho, sikufaulu kufanya anything katika mji wa Kericho.
Okay.
So but we were in a group, we were in a group. Hiki kitendo ambacho kilienda kufanya wengine wangu wakauawa, wengine wachache tukapona, ilikuwa ni sehemu za Nairobi, ambapo sasa baadaye nilimalizia kushikwa na nikawekwa jela.
Okay. How did it happen? Ilitokea namna gani?
Nakumbuka wakati mwingine nikakamatwa, nikapelekwa industrial prison, nikakaa miezi 9.
Wow.
Hapo ndani nikakutana na waizi wengine ambapo walijaribu kunichanua, kuniambia hapa ungefanya hivi, hapa ungefanya hivi, ungefanya hivi, na kweli nikashika hiyo. Unajua kule ndani ya jela kuna ile nashukuru Mungu saa hii tumeingilia mambo na prisons, tumejaribu kuhubiri ndani kusaidia watu, lakini nyakati hizo kabla reforms hazijafanywa na mambo na rehabilitation na mambo ya correction in the prisons, na tunashukuru serikali pia. Wakati huo mambo tulikuwa tunaongea ndani ni mambo ya hapa nilikosea, ningefanya hivi ningetoboa.
What is the perfect way? Njia nzuri.
Hapa sasa, hapa nilikaa vibaya, sasa nikienda hivi ndio nitakaa. So na nika for all those 9 months nikatoka nikiwa
I reformed in criminal world.
yes.
Yaani sasa uko katika kiwango kingine cha uvunjaji wa sheria.
Ya sasa ndio sasa tukawa na kikundi ambacho sasa tulienda kufanya kitendo kingine cha hali ya juu ambapo five of my colleagues walishutiwa wakafa.
Mahali ingine. Wakafa.
Wakafa 4, 3 plus me because we were 9. Sasa sisi ndio tuli survive ambapo tulipelekwa jela. Three of them died in prison because of many problems. Nyakati hizo jela kulikuwa na hakuna chakula, ni cha mboga, ni maji yenye imechemshwa nawekwa chumvi na kamafuta kidogo. Ugali ni ile ya kupimwa, sio kama leo. So wengine wakakufa kwa magonjwa mbalimbali. Mogaka, I survived.
Praise God.
I survived and namshukuru Mungu.
Amen.
So this is now where nilisikia kufanya uamuzi.
Kwamba sasa nataka niweke uamuzi.
Nataka nifuate ule uamuzi ambao nilisikia John Deus akiimba akisema nimeamua hata iweje.
Hallelujah. Praise.
So wengi walinikataa nikiwa jela, jamaa zangu
Ya jamaa zako wakakutenga.
wakanitenga.
Kao suicide.
Maraya ambayo nilikuwa ninaiba tunakula na wao, wengine walishikwa wakaulizwa kama wananijua, wakasema hawanijui.
Makahaba.
Hata mwenye nilikuwa naiba pesa naweka kwake alishikwa akasema hajawahi niona, na mwenye ako na pesa zangu.
Amejiokoa. Oh.
So my father John Momanyi, na mimi ndio kijana mkubwa, aliponifuata jela several times, akauza shamba nitoe jela.
Uchungu wa mwana. Uchungu wa mwana.
Lawyers and prosecutors wakamwambia, mzee, enda ukae kana kwamba hukuzaa mtoto kijana.
Wanamshauri hivi.
Maana wamekula pesa zake, aliuza shamba, wamekula pesa zake alipata from KTDA. So kamwambia hii kesi kijana hatatoka, enda ukae kana kwamba huku, maana kesi yangu ilikuwa ni robbery with violence stroke 2.
Hauna mtoto.
Hiyo inamaanisha ukipatwa na hatia utanyongwa.
Ambayo inamaanisha
So na hiyo kesi ilikuwa hakuna bond, hakuna anything. So nikashikwa nikapelekwa Kamiti. So akaenda kaambia my wife, because I was already married, enda uolewe kwingine maana kijana hatatoka jela.
Baba yako sasa
Baba yangu akaenda akaambia mke wangu, nenda uolewe maana huyu hatatoka jela.
hatatoka.
So baba akaenda nyumbani akarudi akasema, forget about my son. So I was left alone.
And literally mama akatoka.
Mama hakuenda.
Hakwenda.
Mama never left at home.
Oh, wow. Na literally ndio mlie naye mpaka leo.
Alikaa tu ndio huyo huyo huyo.
Praise God.
Ndiye anaitwa Reverend Veronica.
Aha.
Nampenda kwa sababu alinivumilia na akaningojea na akaniamini.
Wonderful. Na mkaokoka wote.
Na tukaokoka wote.
Praise
Angesikia maneno ya baba aende kuolewa, pengine angeenda kupatana tena jamaa ingine hata msaidia. Saa hii sasa she's very proud because she's now married to the bishop.
the servant of God.
Yes.
Amen.
Amen.
Praise God.
So I was in prison for 5 good years and nashukuru Mungu sikupewa miaka. Mimi nilikuwa remand custody.
Miaka 5.
Kesi ilikuwa inaendelea miaka 5, sio kama leo.
Hujahukumiwa bado.
5 good years in prison And that is remand custody. Sijahukumiwa. Mimi niko jela tu nafanywa kesi, faili inaletwa, faili inaletwa kutoka Murang'a, ati kuna mtu aliibiwa Murang'a, ninafanyiwa identification parade. Mtu wa Murang'a Muhindi anaulizwa, mwizi mwenye alikuja kwako alisema nini? Alisema weka kichwa chini. Na mimi ninaambiwa sema weka kichwa chini. Anasema ndio huyo. Hiyo sauti ndio nilisikia. So kesi yangu ikatengenezwa. Mashtaka ikatoka Murang'a na mimi I'd never gone to Murang'a. Sikuwa nimeenda Murang'a.
It's a bit funny.
Wakati mtu ameibiwa, unaenda unaandikisha statement, how did you see this person? Ama ulisikia alisema nini? Ati mwingine anasema mimi sikusikia akisema, niliona mtu anaenda hivi. Nilimuona kutoka nyuma. So unaambiwa usunguke uanze kuenda, aone kama ni wewe. Anasema kama mama mwingine alisema niliona mtu kama huyu, na mimi nilikuwa sijaenda hapo. So hiyo statement zika uchunguzi na ushahidi ikaingia, ikawa robbery with violence talk to.
Kila kitu ambacho nilizungumza ikakubandikiwa wewe sasa.
Sasa ikawekwa mimi. So ilikuwa remand custody 5 good years, Kamiti maximum.
Na ulikuwa unaenda kusikiza kesi unarudi rumande.
Inaletwa kotini after 14 days. Naletwa mention kama ni case, kama kuna ushahidi ama kwenda kuitika kitu ambacho kimeletwa tena mpya. So that was my life. And watu walinichoka. Baba yangu alinichoka. My cousins came from US. Mama yangu na mama yao ni moja. Walipoambiwa niko jela wakakuja wakasikiza mambo yalivyo huko, wakasema aliiba peke yake, ateseke peke yake, amalize hiyo peke yake.
So in other words, kila mtu alikukana.
Everybody.
Ulikuwa na masisters, madada, ulikuwa na
Dada moja alikufa miaka 2 iliyopita. So yeye pia hakutaka kujua, yani hakuna, mimi sikuwa mtu, hakuna mtu alitaka kujua
Aliyebaki upande wako tu ni mke wako.
mke wangu, maana alishauriwa aende, akasema si aendi, akakaa tu.
Wow. Kwa hiyo ni kusema kwamba relatives wako, brothers, hata wazazi na wengine wote walikukana.
Hata ndugu za mama yangu ambao walikuwa well off, wajomba ambao walikuwa well off at that time.
Hata ndugu za wajomba.
One was a prison officer in Ruiru College. Hata yeye pia waliniwacha.
Wow.
I was left alone. And that is why nimesema ya kwamba your song could always come to me muda huo. Nimeamua hata iweje sitarudi nyuma.
Amen. Kwa kutoka huko. E Mwokozi.
Yesu nishike mkono, tembea nami katika safari. In fact, hiyo wimbo ningeimba ndani ya prison na mpaka hata wafungwa wengine wangejoin. Nilikuwa naomba kwamba Mungu, nimeamua sitarudi nyuma.
Amen.
Hata kama nitoke jela, I will not go back to that kind of life.
Go back. Yeah, praise God.
Yeah, so and Mungu, sitarudi kwa zile tabia.
Sitarudi kwa tabia zangu za kale.
Ndio watu wamenikataa, nobody wants to stand with me, but I have made a decision.
Amen.
Your song, in fact, was all about making a decision.
Amen.
The question now was making a decision from where and to where.
From where to where?
So mimi nikasema I've made a decision. Mungu ukinisaidia nitoke jela.
I have made a decision to follow Jesus.
I have made a decision. I will not go back. I will serve the Lord.
Then how now did you decide to accept Jesus as your Lord?
Now, there was a preacher who used to come to prison and preach to us. We could be assembled, tungewekwa pamoja, tuitwe, akuja tuombe every Saturday, every Sunday. He had a prison ministry.
Yes.
And I found myself in Redeemed Gospel Church because he was coming from there.
Oh,
He was coming from Bishop Gitonga's church.
okay.
It is like Bishop Gitonga's church, Redeemed Gospel Church, had a prison ministry department.
Wow.
So this preacher could come na anatuhubiria kabisa. Then I said, according to that song, nimeamua, let me now practice it here.
Let me accept Jesus.
Let me accept Jesus.
Nimkubali Yesu.
Nimkubali. So that song drove me to give my life to Jesus.
To Jesus Christ.
So I accepted Jesus in jail.
And the preacher prayed for me and a few prisoners, and my new life started from that point.
Praise God.
Amen.
Ulipokuwa ndani ya gereza na kesi ilikuja kuisha lini na wakakutoa katika kundi la wale wanaitwa criminals, ukatoka ili ukawa free? How did it happen? Ilifanyikaje?
It was after one year when I made a decision and the preacher prayed for us.
Baada ya mwaka moja,
Baada ya mwaka moja, is it baada au kabla ya mwaka moja?
kabla ya mwaka moja, baada ya mwaka moja
Then ndio nikafunguliwa, ndio kesi yangu ikaisha.
wakasema tu, wanasema kwamba sasa huyu
Ya vile kesi ilikuwa imeendelea, naenda kotini, ushuhuda unatolewa, then na mambo yalikuwa magumu, but the fourth year I accepted Jesus.
The fifth year ukawa umetoka.
Then the fifth year ndio nilitoka.
Praise God.
Na hii mwaka moja I became a pastor in prison, preaching.
Okay. For the little ulikuwa umejua,
Yes, for the little nilikuwa nimejua.
ukawa na ile kitu tunasema you became passionate for Christ.
Exactly.
Ukawa na hamu ya Mungu ya kuwahubiria wa watu kabisa mjue Yesu.
And I was appointed to be a preacher in prison.
Now before you continue hapo. Sasa wale ambao mlikuwa pamoja, pengine mlikuwa rumande pamoja, baada ya kuona umegeuka wewe umekuwa mfuasi wa Yesu, how did they take you? Walikuchukuliaje sasa? Maana wanasema ulikuwa wetu, sasa umegeuka wewe.
Ndani.
Ehe.
Kule ndani kuna michezo mingi. Kuna wenye kweli wanaona kweli umefanya uamuzi mzuri, na kuna wengine wanaanza kukukejeli, wanaona maybe hujafanya vizuri. Lakini nilikuwa nimeamua tayari kumtumikia Mungu.
Amen. Amen.
Yes.
Praise God.
Amen.
Sasa ulipotoka sasa jela, naamini ukafundishwa neno la Mungu, ukakomaa, ukafundishwa namna ya huduma. Of course haukuanza tu kuhudumu, ukafundishwa namna ya huduma. Then after that sasa ndio ukaanza huduma hapa Kericho. Na uliwahi kuniambia kwamba baada ya kuwa umeokoka Mungu alikupatia mzigo wa kuhubiria wafungwa walioko gerezani. Ilianzaje hiyo huduma kwako? It's like now giving back to
Okay, maybe nikurudishe nyuma. Nilipo okoka nikaanza kumtumikia Mungu ndani ya jela, na ikafika wakati ambapo kulikuwa na wakati nahubiria watu na waombea, wanaenda kotini, wanawachiliwa, wanaenda.
Praise God.
Lakini mimi yangu ni ngumu. Mimi yangu ni inaendelea kupile mpaka wafungwa wakaanza kuniuliza, wewe unatu, wengine wanaenda wanaachiliwa, wanaenda nyumbani, then a few days tena unapata wanakuja wameletwa na kesi nyingine. Sasa mpaka wakaanza kusema, wewe unatuhubiria, sisi tunaenda, wewe unaendelea kukaa hapa namna gani? Sasa hapo ndio nikaanza kuona maybe Mungu ana makusudi.
Mungu ana makusudi. Ukaekae kidogo uwahubirie hao walioko ndani.
Yes. So nilipotoka jela, siku yangu ilipofika ya kutoka, nilianza kutafuta huyu mwenye alinihubiria ni nani, naweza mpataje, hiyo kanisa naipataje? So nikaongozwa mpaka nikajikuta niko Huruma,
Kwa kanisa ya Redeemed.
hiyo kanisa ya Redeemed. It was on a Friday night.
Praise God.
So tukakaribishwa, nikatoa ushuhuda wangu. Gitonga akasema ya kwamba nimpelekwe nimuone. Nilipoenda kumuona, he gave me some clothes.
Maana ulikuwa hauna nguo, wakakupatia nguo.
Nilikuwa sina njia yote, sina transport. He received me, kanipatia nguo, kanipea mahali nikalala. Sunday wakanipatia transport ya kwenda nyumbani.
Praise. Abarikiwe sana mtumishi wa Mungu Bishop Gitonga kwa moyo kama huo. Unajua uchungaji, uaskofu inaweza kuwa ni jina, lakini ubaba ni tofauti. Unaweza kuwa na cheo na whatever, lakini kama huna moyo wa ubaba inakuwa ni tatizo.
Gitonga akaniambia enda anza kanisa kwenu. Aliniuliza, unataka kufanya biashara? Unataka kumtumikia Mungu kwa njia gani?
Huo ndio moyo.
Nikamwambia mtumishi, mimi nilipotoka jela niliambia Mungu nimeamua kumtumikia Mungu, nataka kuhubiri Injili.
Sitaki biashara. Praise God. Amen.
So akaniambia nenda nyumbani upumzike, uangalie vile unaweza anza hiyo kazi and then unitumie report. So nilipoenda nyumbani nikaanzisha kanisa kwa ndugu fulani kwa nyumba yake.
Tukaanza kuhubiri polepole, tukaona watu wameanza kuingia.
Maana pia walikuwa wanakufahamu huko.
Walikuwa wananifahamu, na walipoona kweli nimekuja, nimebadilika, niko mtu mzuri, siendi kunywa pombe, siendi kunywa kuvuta sigara, bangi. Ingawa nilikuwa na simu ingine kubwa sana, ilikuwa kuna kitu nilikuwa nayo inakaa kama simu, ilikuwa inaitwa nakumbuka ilikuwa inaitwa Ericsson.
Ericsson hiyo makubwa sana.
Simu ingine ilikuwa na mrefu.
Ya zamani.
Sasa nilikuwa naweka nilikuwa nimevaa koti kubwa ambayo Kitonga, Bishop Kitonga alikuwa amenipea. Sasa ile ninasema haleluya, ninaruka juu. Sasa hiyo simu nayo inataka kuanguka, naishikilia. Kuna watu walikuwa wanatoroka wanasema hii mtu ni kama ako na bunduki tena.
Kwamba labda hajabadilika.
So hii mtu ni kama anataka tukusanyike hapa tunaze. Maana nilikuwa naruka nasema haleluya, nasikia hiyo simu nikishika wanasema hii mtu ako na pistol.
Nakumbuka hiyo Ericsson ilikuwa ni simu kubwa sana.
Simu mrefu hivi.
Ilikuwa ni mrefu hivi na
Alafu tena ukifika kwa network unasikia inafanya tick tick tick. Sasa wanasema huyu mtu kuna vitu amebeba. Lakini pia Mungu akanisaidia that time.
Amen.
Nikaanzisha Redeemed Gospel Church, Nyatrubo Redeemed Gospel Church, sasa nyumbani kwetu.
Okay.
Kitonga akatupatia mabati, akatuma timu ikaona vile tunaendelea, wakatuletea tena manguo na magunia and nikaona upendo.
Amen. So tuseme amen. Tuseme sasa Bishop Kitonga amekuwa mentor kwako, mentor wako katika hii kipindi chote, katika transition ya kutoka criminal life to a new life, amekuwa ni mentor wako.
Yes. Amekuwa mentor kabisa.
Amen. Huo ndio moyo wa ubaba.
Amen.
Nitaka niulize pia kwamba sasa pengine watazamaji watapenda kujua, ulipoenda nyumbani, hao walikuwa wamekukataa wote, ndugu zako, dada zako na wajomba zako ambao walikuwa wanasema we don't need you, hatukuhitaji. Walipoona umeachiwa na unaanza kuhubiri, attitude yao kwako ilikuwaje?
Wakati nilipotoka jela, it took some people some time to really accept ya kwamba kweli nimetoka jela kwa njia nzuri.
Ilichukua tu muda mrefu kukubali.
Yes, kuna watu walifikiri ya kwamba nimetoroka jela. Ya kuna watu waliona kwamba hii kesi yenye huyu mtu alikuwa nayo haikuwa rahisi hivyo atoke. Nafikiri chifu wakati huo yeye alikuwa na shida na mimi, maana alikuwa ananiogopa sana. Alitaka kujua hii mtu nikiwa na hii mtu na akianza kurecruit watu kwa hiyo kazi yake, si hii location yangu itakuwa na shida.
Sio kwamba
Lakini sijui vile alivyoenda akajua ya kwamba hiyo maneno, na pia alikuwa kunimfuata na kunimonitor, akaona vile ninafanya kazi yangu, vile ninaendelea polepole, ikajulikana ya kwamba sikutoroka jela, nimekuja kabisa, nimeachiliwa.
ya lazima. Okay. Amen. Amen.
So ilibidi watu wanikubali, ingawa haikuwa rahisi, na sikuwa, unajua kama ningekuja nianze kujificha, ndio labda wangesema hii mtu tumemsikia na akaa kwa kijiji, lakini haonekani vizuri.
Yeye ingekuwa mbaya. Na baba yako naye.
Ya nilipokuja baba sasa ako hai, mama ndio alikuwa amekufa.
Okay, so the stress.
Sasa ya so mama sasa baba yuko. Baba alitupokea vizuri, alinipokea na tukaendelea na maisha.
Amen.
So mambo ya prison, nimefika mahali Mungu ameniita sasa huduma ya kunileta Kericho.
Yes.
Nimehubiri kanisa KC, I opened 3 churches. Then ikafika mahali Mungu akaweka mzigo ndani mwangu wa kuja kuhubiri Kericho.
Yes.
So kanisa la Kisii nikapeana, nikaleta mchungaji nikamweka, nikamwombea, kaanza kuendesha kazi.
Amen.
Nikakuja Kericho nikafanya visitation yangu, nikatembea area kuanzia Chebaoni huko Kericho town. Then na hata nikikuja wakati huo nilikupata bado.
Ulinipata? Praise God. Bwana asifiwe.
Ndio, I don't know how we started talking with you, lakini ninakumbuka nikikufuata sana.
Ah, nakumbuka.
Nikikufuata. Maana bado sijui kama nilikupata hapo tena ama nilipata umetoka. Yeah, so nilipokuja nilikuja Jebaon. Hapo sasa ndio mahali Mungu aliniambia weka huduma hapa. So nikaanzisha huduma hapo Redeemed Gospel Church tu.
Bwana asifiwe.
Kanisa ikakamata, nilikuwa nakuja town. But nikakukosa hapo.
Aha. Aha.
Nikapata a different ministry.
Ah, Wakati ule sasa tulikuwa Mungu ametusaidia tumejenga hapa.
Yes.
Tulikuwa sasa tumejenga hapa na wenye tumewachia wengine wakae huko.
Ya sasa mkaachia wengine.
Aha.
So nilipoingia hapo nilikuja purposely nikupate. Sasa nilipokukosa hapo nikapata ni
Na hata hukuuliza kwamba
lakini sasa unajua sasa maisha ni hivyo. Sasa ninajaribu kufuata, ama new creation now in Christ Jesus. Sasa mambo yangu ya kuapproach ilikuwa tofauti. Kasema wacha niende pole pole. Then but I was so happy that I've come to Kericho and you are still in Kericho.
Praise Hallelujah. Kwa sasa umekuwa ukiendelea na hii huduma ya prison ministry tangu wakati ule. Mmekuwa mkienda kwa prisons mkiwahubiria wafungwa.
So Bwana akaweka mzigo ndani mwangu ya kwamba kile ambacho nilikufanyia nikakutoa pale kichukue na wewe. That is how prison ministry was born in me.
Praise God.
God laid the burden in me to take the same power to the prisons.
The same message.
That same power that he took you from there.
Praise God. Praise God.
So I started like that. I went to the prisons and talked with the...
Amen.
Si kwa mtu mwoga sasa, maana I've been there.
Amen.
So I approached the officers, told them I'm so and so, I'm a preacher. I was once a prisoner. I have a burden to come and encourage your people. They said, we want you.
Praise God.
Come. Then I went, I preached one day, I encouraged the prisoners. They were so happy. They got encouraged.
Amen.
I prayed for them.
May God bless you.
And the prison officer that was there, the officer in charge, was also touched. He felt anisaidie
Aliguswa.
na mimi niwe nikienda. So akaniuliza kama niko na barua, niko na permit. Nikamwambia sina hiyo, sijui vile inapatikana. Then he told me to apply. Nika apply.
Aliona huduma yako ndani yako akasema huyu anaweza kutusaidia.
Yes. Yeah, because nakumbuka wakati mwingine wafungwa wangeni demand.
Na hauna barua za kwenda huko.
Wangeambia mkubwa kwamba kuna yule preacher alikuja hapa. Yeye akuja hapa tuhubirie. So mkubwa akaona kuna hiyo hitaji. Akaniadvise, akaniambia ndio andike barua, ulete ni sign, tutume kwa headquarters, ukuwa approved kwamba you can enter into any prison and preach the gospel.
Praise God. Amen.
Then I started like that. Na nabeba sabuni miti mbili na napeleka. Nabeba miti mbili napelekea watu 900.
Ooh.
Miti mbili, 2 bars of soap.
Ah. Na ulikuwa ndio uwezo wako.
Ndio ulikuwa uwezo wangu.
Mwanzo umejua maisha yalikuwaje huko eh.
Ningetoka Jebaoni na mguu nakuja mpaka town hapa.
Kumbe ungekuwa umenitafuta, sasa hukunitafuta.
Bila saa hiyo nimekuja na nimepata pesa, naona nikipanda gari hiyo pesa itaisha.
Itaisha.
So ninashika hiyo pesa nakuja mpaka town, nanunua miti mbili napeleka nayo kwa prison.
Amen.
Na alafu nikifika bana nahubiri, nawaambia hii ndio nimewaletea na wanafurahi sana.
Amen. Hebu tumalize programu yetu. Kwa hiyo kwa ujumla Mungu aliilipa ile miaka yote iliyokuwa imeharibiwa.
Mtumishi wa Mungu, Mungu amelipa miaka hiyo yote.
Mungu ni mwaminifu sana.
Mungu ni mwaminifu.
Ni mwaminifu Mungu.
Nashukuru idara ya magereza, the General Commission of Prisons, ambaye wametoka wenye wamekuwa wakitoka.
Yes.
They have granted me a permit ambaye ninaingia every prison.
Praise God.
Chochote niko nacho ninawapelekea, sabuni and also those things. Nimefanya training zao, nimewafundisha neno la Mungu, anaokoka, nampeleka Bible school, nimewapea certificate, wengine wamepata diploma. Kuna wachungaji ambao wametoka kupitia kwa mikono yangu, wanahubiri Injili, wameanzisha makanisa.
Amen. Amen. Wale walikuwa wengine huko prison.
Wengine wakora wakaokoka, wakafuata mafundisho, wametoka wakiwa mapastors.
Amen.
Wengine nimewapeleka wanafanya vitu vyao. Kuna wawili nimewawekea carpentry, wanafanya carpentry. They were criminals, lakini now they have families, they are doing their own things.
Praise God. They have some, wana kitu ya kufanya kwa maisha.
Kwa hivyo I want to testify that for you, just like the way you told me a few minutes ago, ya kwamba when God wants to bless you, he can use a blessed man. And when you hook yourself with that blessed man, una mtu aliyebarikiwa, for sure the blessings will just flow.
You connect yourself. Ukijiconnect na mtu aliyebarikiwa, lazima itakupata tu.
And the journey of my life changed started when I met you.
Amen.
When You could sing that time. I don't know today if you can sing like so.
Yani safari ya maisha yako ilianza wakati tulikutana.
Tulipokutana.
Na unaniuliza kama ninaimba kabisa.
Amen.
Bado naimba, ndio maana naweza kupata nyimbo zangu kwa YouTube.
Ulipoweka ule wimbo ndani ya maisha yangu, that is when safari yangu ya kuwaza kufikiria kumbe naweza kuamua. Ni safari gani huyu mtumishi yeye aliamua kaanza?
Amen.
What type of safari aliamua na kuanza?
Yenye milima.
Maana safari ni nyingi.
Ni nyingi,
Safari ni nyingi. So hiyo ndio ilianzisha safari yangu.
Bwana Yesu.
From where I was.
Where you
That is why when I meet you, I'm proud of you.
Amen.
Ndio maana saa zingine nikikukuta ninakuambia you are one of the fathers in this city. Nikakwambia hata kama hautaona mwenye umebadilisha, ona mimi.
Amen.
Wala sababu hata mimi pia kuna watu wengi nimebadilisha. Hawa watu nimebadilisha, kama ulinibadilisha, hawa watu wote umebadilisha.
Amen. Ndio Yesu akasema walipokuwa Yesu hawataki kumwelewa, hawataki kumkubali. Yesu akasema, basi msiponikubali, basi ziaminini zile kazi.
Amini kazi sione na macho yenu.
Zione macho yenu.
Msiamini.
Msiamini. Ya, mimi ninapoona hivi wewe nashukuru sana kwamba Mungu amefanya kitu kupitia maisha yangu.
Amen.
Na nikiona Bishop anamtumikia Mungu na anasema hakika uliimpact maisha yangu, mimi namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Katika Wakorintho wa pili 5:17, basi imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni mapya kwa ndugu yetu.
Hallelujah.
Ya kale ni historia. Once upon a time kulikuwa na mkora.
Amen.
Lakini sasa yeye ni kiumbe kipya.
Amen.
Ni kama vile Paulo alivyosema kwamba zamani nililitesa kanisa. Lakini sasa Mungu ambaye ilimpendeza nikawa kama vile abnormally born, ikampendeza Mungu aniita katika huduma. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Thank you so much.
Tutazidi kukuombea.
God bless you.
Amen.
Amen.
Mwokozi wangu Yesu, nishike.